Naam, karibu tena, karibu tena mtazamaji. Shukrani sana kwa kuendelea kutazama. Hiki ni Kivumbi 2022. Leo tunaangazia uanaharakati na demokrasia, uanaharakati na uchaguzi. Wengi wanasema kwamba sauti yao kidogo imefifia, haisikiki jinsi ambavyo ilikuwa ikisikika miaka ya nyuma, na ndiposa tuko na mwanaharakati wa enzi zile na mwanaharakati wa kizazi kipya. Tujue kama kuna tatizo mahali na tutarekebisha vipi. Tutakuwa tukiendelea na kuwasikiza, lakini namuona mwenzangu Kimani Githuku ako katikati mwa jiji la Nairobi, anatangamana na wenyeji wa jiji la Nairobi. Kimani, wanasemaje kuhusu harakati hizi za wanaharakati, na je, wanawafahamu wanaharakati? Watutajie hata mmoja tusikie.
Naam, asante sana. Bila shaka hapa jijini Nairobi wengi wameweza kusema kwamba ni kweli wanaharakati wengi wameweza kufifia, hawana mchecheto tena katika kupigania demokrasia hapa nchini. Hapo awali tulishuhudia wakiwa mstari wa mbele katika kupigania haki, masuala mbalimbali ambayo yanawaathiri wananchi, lakini siku hizi ama siku za hivi karibuni tumeshuhudia wengi wanarudi nyuma, hawazungumzi sana. Lakini wacha tusikie kutoka kwao kwanza, watueleze kwanza wanaelewa wanaharakati wapi. Karibu sana kwenye KTN, tueleze jina lako na maoni yako.
Kwa majina naitwa David Onyango, maarufu kama Touchman. Kwanza kabisa kabla sijachangia, ningependa kupongeza KTN kwa mambo mawili. Kupekua maoni ya wananchi katika vitongoji duni, viunga vya nchi ni jambo muhimu. Hata hiyo ndiyo ukereketaji ambao tunahitaji. Ya pili, kuinua kituo ifike katika kiwango cha kimataifa kama sasa hivi, hii ni hatua muhimu. Nikikuja kwa mjadala, kuna mambo inanihangaisha mimi kama mwanaharakati. Haki yetu kama wanaharakati iko katika hatari na chimbuko ama foundation hatuelewi. Kwanza kabisa, wanaharakati wamedhulumiwa haki kwa hivi majuzi, na kila mara wakisema jambo vile vinafanyika katika viunga vya nchi, wanadhulumiwa haki kwa kupigwa, kusurutishwa, kunyang'anywa haki zingine, hata kusafiri. Kwa mfano, hata nikiona vile Miguna Miguna anateswa katika nchi yetu na jina lake limetiwa chafu katika nchi za nje, na mimi pia kama mwanaharakati ninaamini kwamba niko katika hali hatari. Hivyo basi, ombi langu la kwanza, naomba serikali watupatie uhuru wetu. Tukiona jambo katika huko chini kabisa inatusuta, tuseme. Wanaume wenye rungu na ngumi mkononi, tafadhali wapunguze. Manake yale tunasema hatuna wakati wa kutoshiana na serikali, tunawafungua tu macho wapate kuona hiki kinafaa kufanyika, hiki haifai kufanyika. Kwa hivyo wanaharakati ama wakereketwa wanafaa kupewa haki ya kutosha, si pesa kwamba ndio wanataka kutoa sauti ili serikali wapate kujua shida ni nini katika viunga vya nchi, ndio kazi yetu haswa. Hivyo basi naomba serikali wapunguze namna wanavyosumbuana na sisi wakati tunawakilisha wananchi katika utekelezaji wa wajibu.
Naam, shukrani sana. Tuweze kusikia kwa mwingine. Karibu sana, tueleze jina lako na je, kwa nini yule msisimuko wa wanaharakati umepungua hapa nchini Kenya, na je, unamfahamu mwanaharakati yeyote ama kundi lolote la wanaharakati?
Asante, na kabla ya hayo yote ningepea hongera wana KTN kwa hatua mnayopiga siku baada ya siku. Mwanaharakati naweza taja mfano ni Boniface Mwangi. Boniface Mwangi tumesikia majuzi boma lake limevamiwa. Boma kuvamiwa nadhani ilikuwa ni mfano ya kumnyamazisha atulie na achane na serikali. Ya pili, tumeona wanaharakati kama kina Moha Jicho Pevu, tulikuwa tunatarajia akiingia bungeni ataenda kututetea, lakini ameingia pale, naona sijui ni tumbo ameenda kaeka mbele ama vipi. Yangu ndio hayo,
Labda swala lingine ambalo linawaadhiri wanaharakati kutoendelea kuchangia ama kutetea haki za kina binadamu ni gani?
nadhani ni pesa na uoga ya.
Okay. Naam, shukrani sana. Labda tupate mwingine mmoja tueleze. Huyu ameogopa. Basi ni baadhi tu ya maoni ya wananchi hapa Nairobi. Wengi wanasema, wengine ni uoga wako nao, mwingine anasema ni pesa, mwingine ameweza kusema kwamba wengine haki zao wanavamiwa nyumbani kwao. So ni hayo tu kwa hapa Nairobi, lakini tuendelea ku tembea tembea hapa jijini tuweze kusikia wako na maoni gani, na vile vile umesikia wamepongeza runinga ya KTN. Ukitazama mtazamaji, mambo ni mapya huku, wananchi wanafurahia na sura mpya hii ya KTN News. Sasa nataka tusikie maoni ambayo mwenzangu Moige William aliweza kuongea na wananchi wa Embu hapo awali.
Moja kwa moja nitazungumza na wakazi moja au wawili, nipate tu kusikia au tupate kusikia semi zao ni zipi, wana yapi ya kusema kuhusiana na mjadala wa leo. Na asante kwa muda wako hapa katika KTN News. Mjadala wa leo tunauliza, je, ni vipi mchango wa wanaharakati nchini umedidimia katika kupigania demokrasia? Tuanze na jina lako.
Majina yangu naitwa Dedan Gitahi Dongo, mkaaji wa Kirimari Ward na pia mwaniaji wa kiti ya MCA hapa Kirimari katika kaunti ya Embu. Katika mswada huu ni mswada ambao ni mswada mzuri sana na umekuja wakati ambao unafaa. Jambo la kwanza, wakati tulikuwa na wale ambao tunaita vigogo wa hii mambo ambao walituanzilisha hapa, kina Njoya na wale wengine. Wakati wale ambao walikuwa wanaonekana wako so aggressive on the ground, ni kwamba wakati ule hatukuwa tumepata katiba mpya, lakini wakati maadamu tulipopata katiba mpya mwaka wa 2010 mambo yaliweza kubadilika. Pia tukaona ya kwamba wakati demokrasia imeanza kukita mizizi, mambo mengi yamekuja ikibadilika, watu wakajua haki zao, kukawa kuko na idara tofauti tofauti ambazo zinahusika na mambo ya kutetea haki za wananchi. Na kwa hivyo tunaona kama vile mahakama yetu ikaweza kutiwa nguvu zaidi, na ndiposa tukaona ya kwamba haya mambo yanaweza, hata ukiona haki yako imevunjwa unakimbia pale mahakamani na kisha unapata haki. Walakini tunafaa bado tuweze kutia fola katika mambo haya, kwa sababu ili demokrasia iweze kuonekana na watu wetu waweze kupata haki, lazima tuweze kujumuika sisi zote kama wanaharakati, wanajamii na pia kama viongozi, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo tungependa iweze kujulikana, hasa ukiangazia kama sasa mambo ya boy child ambaye ako na shida nyingi sana. Ukiangalia kama sasa unaona boy child ni mtu ambaye ameachiliwa katika society. Tumeona ya kwamba hawa vijana ndio wamejaa katika mambo ya dawa za kulevya, unakuta vijana hawaoi siku hizi. Kwa hivyo hii mambo lazima tuungane pamoja na tuweze kusimama wima ili tuweze kuleta hii mambo ikaweze kusonga mbele.
Asante kwa muda wako.
Shukrani.
Na niruhusu nizungumze na mkazi mwingine mmoja hapa katika kaunti ya Embu. Je, semi zako ni zipi kuhusiana na wanaharakati hapa katika nchi ya Kenya? Unaye pia kusema? Tuanze na jina lako.
Kwa majina yangu naitwa Jeremy. Mimi ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu pia za kimazingira. Yangu ningetaka kusema kama vile tunavyojua sisi kama wananchi na wanaharakati, tunapokumbuka ya kwamba katiba yetu ambayo imetupatia haki zetu nyingi, kumekuwa na shida nyingi. Kama sasa mnaona biashara zimeenda chini, uchumi wetu ni mbaya. Jana nilielezewa na rafiki yangu ya kwamba sukari imefikisha 300 kilo 2. Kwa hivyo uchumi wetu umeenda chini na wananchi wetu wanaendelea kutaabika. Na zama zile za zamani watu kama Wangari Maathai na akina Njoya na wengine waliopigania haki za watu walikuwa wanatokea wakati kama huu na wanapigania wanaendelea kupiga nduru. Siku zingine mlituona tukiwa barabarani kwa sababu ya madaktari na wengine. Ningetaka kusema ya kwamba hii hali imekuwa hivyo kwa sababu saa zingine kuna mambo mengine ukiongea wewe unarushwa ndani. Saa zingine unasukumwa na wanasiasa wanasema labda uko mlengo ule ama uko mlengo mwingine. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi leo sisi kama watetezi tuko kwa shida nyingi, na ndio tunasema tushikane zote, tukuwa watetezi wote, aidha ni wa mazingira ama ni wa haki za kibinadamu, ili tuweze kuwa na sauti moja, tuweze kuwa na sauti ambayo ni ya kupigania haki. Kwa hivyo katiba yetu ni kweli imetupatia zile haki, lakini saa zingine unakuta saa zingine mnyonge hana haki, na ukiona mnyonge hana haki na sisi wanaharakati tumesongwa pia, ni jukumu letu tuweze kusimama sote na kusema haitaendelea kuwa namna hiyo. Kwa hivyo ni haki.
Lakini sijakupata vizuri, maji yalizidi wapi unga?
Inaonekana kuna mahali mto ulipotea ama barabara, mguu ilipotelea barabara, mahali ambapo unaona saa zingine kuna jambo unaweza kulichipua useme hili ni mbaya, mwingine na yeye aanze kukufuata na kukuwekelea mambo mengine. Kama vile unaona wanasiasa saa zingine ukisema uko mrango fulani unawekelewa KRA, unawekelewa jambo lingine, mara unaambiwa hukufanya hili. Hilo ndilo liko katika Kenya yetu, na tungesema halifai.
Naam. Asante kwa muda wako. Niruhusu tu nizungumze na mkazi mwingine mmoja tu wa mwisho. Tuanze tu na jina lako kaka, maoni yako ni yapi kuhusiana na mjadala ambao tunao leo? Tuanze na jina lako.
Kwa majina naitwa Bosco Mutegi Kiura na mimi ni mkaaji wa Embu County na mmoja wa wale wanaogombania kiti cha Senate ya Embu County mwaka ujao wa 2022. Niseme kwamba tuliona pale mbeleni viongozi ambao walikuwa wanapigania Haki za kibinadamu ama activist wale wakina Joya, akina ule wa Gatobu Imanyara, ule wa Meru, walikuwa na ile kujitolea ama selflessness ama kutokuwa na ubinafsi. Walikuwa na lengo. Wangari Maathai alikuwa na lengo la kuprotect environment, alikuwa na lengo la kupigania haki ya mwananchi apate mambo mzuri katika ile environment. Siku hizi maji ilizidi unga wakati watu wamekuwa wamependa pesa. Saa ingine uko na hamu ile ya kupigania, lakini ukipewa pesa unanyamaza. Saa zingine unaona hata kama wamejitolea, wakati wako na ile hamu ya kutaka kupigania haki za kibinadamu, unapata serikali nayo saa ingine inawa intimidate, inawapatia pesa na inawapatia mambo kama yale. Na selflessness is the main thing. Kutokuwa na ubinafsi ndio ambao walikuwa nao ule wakati, ndio ilikuwa inawasaidia. Mtu amejitolea na roho yake, alikuwa anaenda on the front line, wanapigwa risasi, wanaangushwa, lakini bado unaona mtu anapigania ile haki ya binadamu. Yes.
Asante kwa muda wako. Kweli hisia mseto, maoni tofauti tofauti kutoka kwa wakazi hapa mjini Embu kuhusiana na mjadala wa leo. Ni hayo tu kutoka kwangu Mwege William, na kurejesha moja kwa moja hadi studio.
Shukran sana Mwege William ukiwa pale Embu, na vilevile tumekuwa naye Kimani Githuku akitangamana na wakazi wa Nairobi, na mmesikia hisia ambazo zimetolewa. Kwanza kabisa kabla nije kwake Khalid, unaona kuna ukweli wowote? Umekuwa kwamba kuna urahisi wa wanaharakati kunyamazishwa na serikali, ni kwamba labda ni ubinafsi, jinsi ambavyo wanasema enzi zenu hamkuwa na ubinafsi. Sasa hivi wamependa tumbo, wamependa pesa, imekuwa wanaharakati ni biashara, na ndio sababu kuna urahisi wa kuwanyamazisha, na pia hawana lengo jinsi ambavyo enzi zenu mlikuwa na lengo. Kuna ukweli hapo?
Nitaweza kusema kwamba kuna ukweli kiasi, lakini si haba. Manake kwa sasa hivi vile kuna katiba mara nyingi na vile serikali imegatuliwa, naona sasa watu wengi wao wenyewe wameenda katika counties, wanafanya kazi zao pale. Kwa hivyo sio rahisi wote kama saizi vile mna wanahabari wanaenda mashinani kuwatafuta, kuwahoji, mara nyingi haifanyiki sana. Walakini kama kuna uwezekano wa watu kufikiwa mashinani, basi itakuwa dhahiri kwamba hawajaogopa, kwamba ni wachache, si wote, si vizuri kusema ni wote. Kila mwanadamu tuna uchache wetu. Kwa hivyo siwezi kusema ati ni kwa ujumla ni wote. Kuna wengine wachache ambao wameifanya ni kama biashara ya kujitafutia makuu, wengine wameifanya kama ngazi ya kujionyesha kisiasa, ndio kwanza aitwe ama awe mwenyewe atumie ile nafasi ambayo amepata kama mwanaharakati kujipigia debe kisiasa. Lakini sio kusema kwamba wote wana hiyo shida. Sio hivyo. Yeah.
Hali ningependa pia kusikia sauti yako kuambatana na hili, kwa sababu wengi wanaotazama wanasema wanaharakati wa sasa ni tumbo. Hii imekuwa ni biashara. Fungua shirika lako, enda barabarani, ukionekana ukipigwa, wazungu wanakuona, wanaleta pesa. Imekuwa ni kama biashara, sio kutetea haki za Wakenya. Kwa sababu umesikiza pale Embu jijini wanasema sasa hivi tuna shida nyingi. Mafuta hatuwezi kununua, sukari imepanda bei. Kuna shida za sasa, sio zile shida za awali, lakini hatuoni zikipiganiwa. Kwa nini? Wanaharakati wameingia uoga na kwamba wao lengo lao ni ubinafsi na kutaka pesa.
Nafikiri kama alivyoelezea mzee wetu Padi ni kwamba ni kweli kwamba kunao baadhi yao ambao wametumia nyadhifa hizi kujinufaisha kibinafsi, na lakini tukumbuke kwamba hili ni jambo ambalo liko katika nchi nzima. Itakuwa ni makosa sisi kutafuta kitengo kimoja peke yake kukitoa kando na kusema ni hawa peke yao wako hivi. Haya mambo yako katika siasa, haya mambo yako katika wale walioko serikalini, haya mambo yako hata katika wanahabari ambao wengine hupewa fedha ili kuonesha sura tofauti kwa mambo mengine tofauti. Na pia tukumbuke wakati kule wa awali pia kulikuwepo na baadhi wachache sana, sio wote ambao ni kama Padi, ambao walijiuza zile misimamo yao kwa uoga ama kwa sababu ya fedha na mambo kama hayo. Kwa hivyo kwa sasa tunaona kwamba darubini Inapiga sana kwa wanaharakati kwa sababu tunajua jamii imefunguka. Saa hizi ni vigumu sana kuficha mambo yakiwa yako wazi. Ikiwa mtu atafanya shida tofauti yoyote katika shirika lake litajulikana kila mahali. Na uwazi umekuwa kwa kila mtu na tunaona yale yanayoendelea. Lakini nitasema kwamba tunaishi katika enzi tofauti. Wakati ule na wakati huu wa sasa ni wakati tofauti sana. Na lazima Wakenya waweze kuangalia, je, sisi kama nchi hapa tulipofika tunapiga hatua kwa malengo ya harakati? Na nafikiri tunapiga hatua kwa sababu tukiangalia pale tulipokuwa mwaka 2010 na tukiangalia pale tulipo sasa, ambao ndio wakati ambao sisi tumekuwa hasa katika shughuli hizi, tutasema kwamba tumeona tofauti iliyofika. Kubwa kabisa ni kuweza kuwasisitiza Wakenya kuhakikisha katiba inatekelezwa. Nafikiri tumeweza kwa pakubwa sana, tukiwa tunashikiliwa mkono na wazee wetu. Vile vile vyombo vya habari tutaweza kuona zimefungua nchi yetu kwa ukubwa sana. Huwezi kutulinganisha kwa mfano upande wa habari Kenya na Tanzania ama na Uganda ama katika nchi zote hapa katika maeneo yetu. Sisi tuko katika mstari wa mbele. Kwa hivyo pia tukiangalia wanaharakati tujue kwamba wakati ule, kwa sababu enzi, ilikuwa ni enzi ambao ulikuwa umejificha sana, ilikuwa watu wote wanafanya kazi kwa pamoja. Sasa kwa sababu tumefunguka, kuna wanaharakati. Zubeda, hata wewe ni mwanaharakati, kwa sababu kutuita hapa kuzungumzia swala hili la wanaharakati, wewe pia ni mwanaharakati. Kuna wale ambao sasa wako katika mashirika ya kijamii, kuna wanaharakati ambao wako katika siasa, kuna wanaharakati ambao wako katika mahospitali. Tuliona wakati wa COVID vile walijitokeza. Kwa hivyo kwa sababu ya ule wanaharakati huwa kuwa kila mahali, huenda watu wanasahau kwamba hawa wote ni wanaharakati na wanapigania katika hali ya kuboresha nchi yetu ya Kenya.
Naam. Naam, na hapo sasa ndio sababu nilitaka labda kujaribu kuona kwamba itaeleweka, kwa sababu pale jinsi ambavyo yule nadhani ni Embu amesema sasa hivi hakuna lengo kwa sababu katiba ilipatikana, baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakipiganiwa, sasa hivi kuna mfumo wa vyama vingi, kulikuwa na lengo moja ambalo lilikuwa likiwaelekeza wanaharakati, lakini jinsi kama nimekuelewa unasema
Naam. Kweli. Ni vipande vipande sasa.
wanaharakati ni kwa vipande sasa, kwa sababu baadhi ya mambo ambayo yalikuwa akiwaelekeza wakati huo yamekwisha. Lakini kuna kitu ambacho Khalid amesema, Bwana Padi amesema kwamba unachokifanya ndicho kinakuuza. Ili tuweze kuelewa wanaharakati haswa ni nini na tunaweza kupima vipi kwamba kile ambacho mnakifanya kinaleta utofauti katika jamii. Tunaweza kupima vipi? Ni wewe kwenda barabarani tukiona ukipigwa na polisi tuseme sasa huyu ndiye anatetea maslahi yetu, au tunaweza kupima vipi tujue kwamba huyu kweli anapigania maslahi, huyu kweli ameafikia lengo lake, huyu kweli anaweza kutajwa na kusifiwa kuwa mwanaharakati?
Swali nzuri hilo. Jambo la kwanza ni kwamba sio lazima wanaharakati wa leo wavunjwe viumbo, waweke kwenye jela, wapigwe, wapatiwe dhuluma, wapigwe risasi, wafe. Sio hivyo. Uharakati wa leo ni vile sasa inafaa watu waamue, watafute lengo, na kwa sasa hivi ile lengo kuu ni utekelezaji wa katiba. Hasa wakishikania hapo, basi sasa uharakati itaenda ile enzi zetu, lakini kwa njia mbadala. Unaona, sio lazima waende kwa barabara. Unaweza kufanya uharakati kwa kutoa taarifa ya habari, kwa kupiga firimbi kama kuna ufisadi inafanyika mahali. Unaweza kufanya kazi ya uharakati kwenda mahakamani, vile kama hata kuja hapa hivi sasa kwa vyombo vya habari kusema kwamba haya hayafai na yanafanyika. Unaona, kwa mfano sasa hivi tuko na katiba, lakini kuna mambo mengine ambayo yanafanyika kinyume ya katiba na yale malengo ya katiba ambayo tumeipata. Kwa mfano kufurushwa kwa watu, kubomolewa manyumba kama juzi Mukuru kwa Njenga, unaona, kuuawa kwa vijana kiholela. Sasa hizo ni vitu ambayo inafaa wakareketwa wasimame kidete kusema la hasha, haifai hivyo. Sasa hapo unaweza kuona mtu amejitokeza, amejua ni nini anapigania na itafaidi jamii kivipi.
Naam.
Unaona? Sasa unaweza kubainisha huyu ni mwanaharakati ama sio mwanaharakati.
Naam, hebu nisome kauli mbili tatu tunapoingia mapumzikoni. Zubeda hapo Mtakesha akina Mzee Padi walifungua milango ya minyororo ya haki dhulma kama vile wapiganiaji uhuru. Pongezi sana. Mwingine anasema Koech Ronald kutoka Kabarnet, demokrasia hapa Kenya inaelekea kushika mwendo. Hongera kwa mabadiliko ya KTN News, asante sana. Mwingine anasema wanaharakati wamepungua kwa sababu ya kurejea kwa vyama vingi ambapo serikali huchunguzwa na kukosolewa. Ya pili, katiba mpya imeipa mahakama uhuru wa kufanya maamuzi bila ushawishi wa serikali au wa rais. Tatu, mahakama ya ulimwengu kama ICC na miungano mingine za ulimwengu ziko na ushawishi mkubwa. Nne, uhuru wa vyombo vya habari kuangazia masuala nyeti yanayowakumba wananchi imepunguza wanaharakati. Ni Reverend Crispin Juma akiwa Trans Nzoia Kitale. Hoja nzuri hizo. Maina Joseph anasema wanaharakati wamefifia siku hizi sababu hawana utu kulinda demokrasia, wanauoga kuliko watangulizi kama Alexander Moige, Timothy Njoya na Gitari. Hii ya mwisho ya Kabarnet nimeisoma nadhani. Koech kutoka Barnet, hongera mabadiliko kwa KTN News, tufungulie ofisi na matangazo pia Kabarnet. Nadhani wakubwa wetu wamesikia.
Naam.
Tuzame katika maeneo ya Kabarnet. Asante sana mtazamaji, ni awamu ya kwanza ya Kivumbi 2022. Muda usio kwa mrefu tutakuwa tukiangazia taarifa kuu za siku, kisha tutarejea baadaye na mengi zaidi tukiuliza nafasi ya wanaharakati katika siasa tunapoingia kipindi cha uchaguzi. Na kusihi usiondoke.